Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Amen. Ni siku nyingine njema sana, imempendeza Mungu tuwepo mahali hapa kwa ajili ya chakula ambacho mwenyewe amekiandaa. Basi niombe tu kwa ajili ya kila mmoja apate neema ya kuwa na moyo uliofunguka, lakini fahamu zenye kushika na kuelewa kile ambacho tutajifunza. Tusimame tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye hai nyakati na majira yote, tunakuita wewe ni Mungu. Asante Baba kwa ajili ya saa na dakika hii tena. Nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukushangilia ewe Mungu uliye mtakatifu. Asante Baba kwa ajili ya saa hii ambapo Bwana umenisimamisha tena kwenye madhabahu yako ili tazama niweze kufundisha, lakini si kufundisha tu, bali na mimi pia nijifunze. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, wewe peke yako uliye mwalimu mwema unayetusaidia Baba katika kufungua fahamu zetu. Fungua fahamu zangu, fungua fahamu za wanao walioketi mahali hapa, fungua fahamu za wote wanaokusikiliza saa hii. Mungu mwaminifu, Mungu wa uweza, sisi watoto wako tunakuamini, sisi watoto wako tunakushukuru, sisi watoto wako tunasema utabaki kuwa Mungu wetu milele na milele. Asante Baba kwa maana uko hapa. Asante Baba kwa maana utatufundisha vema. Asante Baba kwa maana utatuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Neno la leo ambalo Baba limekupendeza liwafikie wanao, likafanyike kuwa daraja, likafanyike kuwa ngazi ya wao kupanda katika imani yao, tena tukaongezeke e Bwana katika imani, tukujue zaidi na zaidi, ili tukutumikie Mungu wetu kwa kiwango ambacho kinakupendeza. Ninakushukuru tena, ninaliinua jina lako, nasema asante kwa maana wewe ni mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai naomba nikishukuru na kuamini. Amen. Amen. Basi tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Inaitwa 6/6. Tarehe njema kweli kwa Mungu wetu. Anapenda tujifunze kitu. Kila ninapopata nafasi ya kusimama mbele za Bwana, ninamshukuru Mungu, maana ni nafasi ambayo si nafasi nyepesi, ni nafasi ngumu, lakini Mungu anaponijalia kusimama kwenye madhabahu yake, ninamtukuza kwa maana ndivyo nilivyoagana naye kwamba walau tu sina kitu Mungu cha kukutolea kilicho chema sana, maana kila ninachokitazama naona ni cha kwako. Ningetoa fedha nyingi, lakini zote ni za kwako. Ningetafuta dhahabu nikampa Bwana, lakini vyote ni mali yake. Kumbe kitu cha pekee ambacho nimeamua nimwambie Bwana ni kwamba anisaidie niyafanye yaliyo mapenzi yake, na hili la kumtumikia kwa maana ya kuwa mwalimu, basi akalitimilize kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutajifunza juu ya kichwa cha somo kinachosema tumeokolewa kwa neema, yatupasa kuitunza neema hiyo. Tumeokolewa kwa neema, yatupasa kuitunza neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atauliza neema ni kitu gani? Neema yaweza kutafsiriwa kama baraka ambayo hata hukuistahili. Neema. Wokovu huu tuliopewa na Mungu sio kwamba kuna mtu alienda akatoa fedha mahali, bali Mungu mwenyewe alituhurumia akaamua kutuokoa. Alitupa tu akasema, hawa watoto wangu wasiangamie, watoto wangu wasipotee, niwatafute mimi mwenyewe. Hiyo ni neema ambayo yeye mwenyewe ametukirimia. Basi na tuanze kwa kusoma kitabu cha Waefeso Kitabu cha Waefeso sura ile ya pili, tutasoma kuanzia mstari ule wa 4 hadi wa 8. Waefeso sura ya pili, tuanzie mstari ule wa 4, tutakomea ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu li wazi, anatukumbusha jinsi ambavyo sisi tumepata wokovu huu tulio nao. Lakini kumbe kuokolewa kwetu, leo tunaiangalia neema. Neema hii ambayo anasema leo basi hebu tuitunze neema hii, maana si kila mmoja ameibahatisha. Sisi tu tuliopo ndani, tumeingia ndani ya mji, ndio ambao tunajiita tunayo neema. Furaha yetu leo ni kubwa, furaha yetu imeongezeka. Sijui kama yupo mtu anayehuzunika saa hizi humu ndani, lakini natumaini wengi ambao tumebahatisha, ambao tumeokolewa kwa neema, tunayo furaha kubwa. Lakini Mungu wetu ametukomboa kutoka utumwani. Tulikuwa tukitumikishwa na shetani kwa namna mbalimbali, lakini Mungu akasema hapana, watoto wangu hawatatumikishwa tena, ninawakomboa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu ametutofautisha baada ya kutukomboa kwa neema yake. Unapojitazama leo ukamtazama na mtu mwingine, Mungu amekufanya kuwa wa tofauti sana. Wengi wanaweza kukumbuka, wachache wanaweza kusahau kwamba kabla hatujaingia ndani ya mji, kabla hatujaletwa ndani ya mji, tukiwa kule nje tulikuwa watu wa aina fulani fulani, lakini leo Mungu ametutofautisha kabisa. Unapoketi na wadunia, hakika unaweza tu ukajua kwamba kwa kweli mimi nimefanywa kuwa wa tofauti. Hata wao waweza kusema, ila wenzetu siku hizi sio kama pale zamani. Kwa hiyo Mungu wetu ametutofautisha kabisa. Lakini jambo lingine ni kwamba ametung'arisha.
Amen.
Baada ya kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tuna rangi ama tuna sura tofauti kabisa na tulivyokuwa kule nje. Wengi mtakuwa mashuhuda au mashahidi kwamba jamani, hatukuwa hivi tulivyo leo. Mshangilie tu Mungu kwa maana tayari ameifanya kazi yake njema. Amekung'arisha mno. Anaweza sasa kukuketisha meza moja na wakuu. Ulikuwa wakukataliwa, lakini leo hukataliwi tena. Watu wanasema huyu ni mwenzetu, huyu anatufaa. Lakini tazama, wokovu huu tuliopata kwa neema umetusaidia kuongezeka maarifa na ufahamu. Maarifa na ufahamu. Wengi tulikuwa wajinga kule nje, tulikuwa wajinga. Unaweza ukakalia jambo ambalo si la muhimu sana, lakini wewe ukaliona ni la muhimu. Lakini leo tunajua maana ya muda, tunajua maana ya kutulia kwa Bwana, tunajua maana ya kuwa na neno, tunajua mambo mengi kwa sababu tu ya hii neema ambayo Mungu ametujalia kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuokolewa, neema hii pia imetusaidia, tumekuwa na furaha na amani. Tumekuwa na furaha na amani. Ninaposema tumekuwa na furaha na amani, yumkini yupo mwenzetu mmoja bado anahuzunika. Lakini anahuzunika kwa sababu tu bado mguu mmoja pengine uko nje ya mji, mwingine uko ndani ya mji. Lakini ambaye ameshaingia sawa sawa kabisa, yuko kwa Bwana, miguu yake yote miwili, ana furaha na amani. Mshangilie Mungu kwa maana amekufanyia amani.
Huoni amani, ukila huoni amani, ukitembea huoni amani, lakini leo Mungu huyu amekufanyia amani. Ninafahamu kwamba wengine tulikuja huku tukiwa tumepigika. Sema tumepigika. Tulikuwa tumechoshwa na yale tuliyokuwa tumeyabeba, mambo magumu, lakini mateso tuliyokuwa nayo na kila kitu ambacho, lakini leo hatuko vile tena. Mungu ametufanyia furaha na amani. Tunapokuwa hapa tunamsifu Mungu, tunapokuwa hapa tunamshangilia Mungu, ni kwa kuwa yeye ametufanyia amani na furaha ya kweli. Sijui kama kuna mtu huwa anarukaruka hapa kinafiki, sijai kumuona. Nafikiri wengi huwa tunarukaruka tukiwa tunamaanisha kutoka ndani kwamba kweli Mungu amenitendea jambo. Wokovu huu nilioupata umenifanyia hata njia pale ambapo hapakuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kila mmoja leo aniambie kwamba yeye katika hii neema ya wokovu ni jambo gani ambalo Mungu amemtendea, na ni jambo hilo ambalo kwalo anaweza akasimama akasema au akamtukuza Mungu kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi David, chukua hizi karatasi hapa. Natamani kusikia kutoka kwa watu wangu. Usiniambie uliponywa mguu wako, huo mguu uliponywa tu. Niambie kitu ambacho Mungu amekufanyia. Mimi natoa mfano kama mwalimu kwamba nilikuwa sina amani, lakini Mungu amenipa amani. Si hilo tu, lakini mwanzoni nilivyokuwa, nilikuwa nikiona mtu anasema visivyo, yaani kuna kitu kiko hivi lakini anataka yeye kiwe hivi, nilikuwa nang'ang'ana naye, sikubali. Leo naweza kumuona ni mpuuzi, nikamwacha akaendelea katika upuuzi wake kama anakataa. Kwa hiyo kuna kitu Mungu yani amekushape, nataka kuona wapi Mungu amekutengeneza. Maana baadaye tunataka tuangalie neema hii, tuitunze neema aliyokupa. Wape karatasi watu wa Mungu. Usiandike jina. Wewe niandikie tu, mimi hapa ndo kabisa nakumbuka kwamba yani kabla sijaokoka nilikuwa na hiki. Usiniambie juu ya afya yako ya mwili, niambie juu ya afya ya roho kwamba Mungu amekufanyia nini ili tumtukuze pamoja. Liko jambo Mungu amefanya, ili kama hajafanya uanze kuona kumbe mimi nimekaa humu bure, hii hewa naichukua ya bure, bado sijafanyiwa kitu na Mungu. Tuambie ili tutembee pamoja, tunaiangalia hii neema ambayo tumepata. Kikubwa hapa ni mioyo yetu, haya mengine ni ya kawaida tu. Tunaiangalia mioyo yetu kama imekwishafanyiwa kitu na Mungu. Dakika moja tu niandikie tu kwamba nini Mungu amekufanyia wewe, ambao uko ushuhuda leo unasema kwa kweli kabla nilikuwa hivi, lakini leo Mungu amenibadilisha, niko hivi, amenisaidia kwa hili, ikawe kumbukumbu kwamba kweli Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Andika mstari mmoja tu, mstari mmoja tu, nimefanyiwa moja, hata moja tu linatosha, mengi yaache, fanya ni moja tu, moja tu ambalo Mungu amekufanyia, moja tu ambalo Mungu amekufanyia. Mahali hapa ni wewe tu, Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu, Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu, Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu, mahali hapa ni wewe tu, mahali hapa ni wewe tu, ni wewe tu, mahali hapa ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kila mmoja ameshaandika. Natamani sana tusome andiko hili halafu nitakusanya karatasi zangu. Neno la Mungu linasema, kwa imani Rahabu yule kahaba Hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Tunamfahamu Rahabu. Rahabu anatajwa kuwa mwanamke kahaba kule kwa Wakanaani. Alikuwa mwanamke kahaba, lakini ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye baada ya kusikia habari za Yesu, habari za Mungu wa Israeli, aliweza kutambua kwamba kumbe hii miungu ya Wakanaani si bora kuliko Mungu wa Israeli. Aliposikia tu habari za Mungu wa Israeli, akamwona ni Mungu mwenye nguvu, akaamua kuacha ule ukahaba wake, akamfuata Mungu wa mbinguni, na wala hakugeuka. Maana imani, alipokea imani, imani kuu kutoka kwenye ukahaba wake, akawa ni mtu ambaye alimpendeza Mungu siku zake zote za maisha yake. Naomba sasa karatasi zangu zirudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Natumaini wengi hamkuandika majina. Hakuna aliyeandika jina. Twende haraka haraka. Twende tukusanyie kule mama karatasi zetu tusome. Tusaidie David kukusanya hapo haraka haraka. Natamani twende pamoja. Twende pamoja. Twende pamoja. Twende pamoja. Tunaiangalia neema ya wokovu ili tuweze kuitunza hiyo neema tuliyopewa. Ni neema kubwa, tunapaswa kuitunza. Amen. Amina, amina. Haya, Mungu amemponya mtumishi wa Mungu. Mshangilie Bwana. Lakini Mungu kamtengeneza afya yake imekaa vizuri. Mshangilie Mungu. Mungu amempa kushinda na kushinda katika maisha yake. Mshangilie Mungu. Amen. Mungu amemfanyia amani ndani ya moyo wake. Mshangilie Bwana Yesu. Anasema Mungu amemfanyia amani. Yaani anasema nina amani sana. Nina amani sana ndani ya nafsi yangu. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Mwingine amesema Mungu amenipa kufahamu neno lake na kuyafuata mapenzi yake. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Lakini anasema kwa neema zake Mungu nimepata ujasiri wa kusimama mbele za watu na kujiona mtu kama watu wengine na zaidi. Mshangilie Mungu. Amen. Lakini anasema kilikuwa ni mtu au ameanzia huku kumbe. Namwangalia Mungu wangu wa mbinguni, kanipa amani ya kutosha. Nilikuwa ni mtu wa kulialia na hata mtu akinikosea kidogo, lakini kwa sasa nina amani tele. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Mwingine amesema Mungu amenitoa kwenye uongo. Mshangilie Mungu kabisa. Yaani mtu alikuwa muongo, ameacha kabisa kusema uongo. Ni neema ya ajabu Mungu amempa. Mwingine anasema kabla sijaokoka nilikuwa na hasira. Yaani mtu akiniudhi, kila nitakapokutana naye nasikia kulia, lakini sasa sina hasira hivyo. Oh, shangilie Mungu wa mbinguni. Amefanya kitu cha neema, ni neema ya ajabu. Mimi namshukuru Mungu, amenipa ujasiri ndani ya roho nilipoingia ndani ya mji huu. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Amen. Tuko darasani tunaangalia neema gani watu wamepata baada ya kuokolewa. Lakini huyu anasema nilikuwa ninasumbuliwa amani mpaka nilikuwa nasikia natamani kukimbia, lakini anasema amepokea amani ndani ya moyo wake. Alikuwa anatamani labda akikimbia akakimbilia porini anaweza akapata amani, lakini amekuja kwa Bwana amepata amani. Anasema Mungu ameniponya kuwa na afya mbele, amenifanya kuwa mpya mbele zake, amenipa amani. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Anasema namshukuru Mungu.
Ajili ya amani, nilikuwa sina amani. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Katika maisha yangu nilikuwa ni mtu wa kukata tamaa, lakini kwa sasa nimepona kabisa. Mshangilie Mungu wangu. Anasema Mungu amenifanyia kuheshimika kwa ndugu zangu, pia amenipa amani ndani yangu. Shangilie Mungu. Nilikuwa nimekata tamaa, lakini nilipomjua Mungu ndiyo nimekuwa sasa najua kwamba uzuri wa Mungu uliopo humu ndani, na sasa ninaona kwamba sina huzuni tena kwenye maisha yangu. Anasema namshukuru Mungu kwani mimi amenipa amani na kumjua zaidi na uzima juu ya familia yangu. Mshangilie Mungu. Huyu mtu anasema ninajulikana kwa Mungu. Amen, amen. Anasema amejulikana kwa Mungu. Nilitamani kuona, maana nafundisha kitu ambacho mwingine ataondoka bila kukijua, lakini nilikuwa natamani kusema tumepata neema ya wokovu, na ndiyo ambayo tunataka leo tuitunze. Neema ya wokovu tuiatamie, tuitunze, kwa sababu hatukuwa nayo kabla. Hii hali tuliyo nayo leo hatukuwahi nayo kuwa kabla. Tulikuwa kila mtu kwa namna yake, kwa jinsi yake, kwa mahangaiko yake, anajaribu hili, anajaribu lile, mpaka alipoingia ndani ya mji amepokea amani. Mshangilie Mungu. Ninapofundisha juu ya kutunza ama kuienzi neema hii ya wokovu, napenda twende pamoja niwafundishe juu ya ndege mmoja. Huyu ndege anaitwa kuku. Sema kuku. Wangapi wanamfahamu kuku? Jamani, kuku ana akili, hana akili? Mtu mmoja aliwahi kuambiwa, yaani akili kidogo kama za kuku, akili ndogo kama ya kuku. Nikamwambia, yaani huyu mtu anasema akili hivi, kuku ana akili ndogo kweli? Kuku ana akili. Sasa kuku jike, sawa? Namzungumzia kuku jike. Kuku jike yuko namna hii, akiwa na vifaranga vyake huwa anapenda kuviona vikiwa salama. Kwa kuwa anapenda kuviona vile vifaranga vyake viko salama, anatumia mabawa yake kuvificha anapohisi hali ya hatari. Anapoona mwewe anaweza kuja kuvihangaisha vile vifaranga, basi anaviatamia vyote namna hii. Nishamuona kuku. Ndivyo Mungu wa mbinguni, baada ya kuwa umeingia ndani ya mji, anajitahidi sana kukuatamia namna hii. Anakufunika kwa mbawa zake ili hata shetani anapokuja asikuone. Lakini vitazame vifaranga hivi vimeatamiwa na mama yule kuku. Nikashuhudia kifaranga kimoja kimefichwa vizuri na mama yake ndani, lakini mara kinachomoza tena kinatoka kwenye zile mbao, halafu kule nje kinakutana na kinachokutana nacho. Mwewe huyu hapa. Kile kifaranga kimoja kinajaribu kurudi ndani ya mbawa tena, lakini akikwambiwa na mtu kitoke, kimeatamiwa vizuri, mle kuna joto, kuna kila kitu, chenyewe kinatamani kiende kule nje, lakini sasa kimeenda kule nje, kimekutana na ile hatari. Ndivyo wanadamu, ndivyo sisi watu wa Mungu tunavyofanana. Sisi ni vifaranga kwa Mungu. Ametuatamia kweli kweli vizuri vizuri kwa mbawa zake. Tuko chini ya hema hii, ni usalama na uzima na ushindi. Lakini hebu tutazame jinsi ambavyo mara nyingine tunatamani tukaone na kule nje. Tunatamani kusema hebu tukatishe tufanye na hiki. Tunaona kama mle hapa. Sisi wanadamu, sisi walokole, bado tunatamani mara nyingine kusema huku kuna joto sana, tunatoka kule nje. Lakini mwewe anapokuja, mwewe nikisema mwewe tunamuita ndio shetani. Si umetoka kwenye mbawa za mama yako, za baba yako, umekimbilia kule nje. Unapokutana na ile hatari sasa, unajaribu kurudi. Wapo wanaorudi Mbio kukimbia kuja kumtafuta Mungu upya. Ameshakimbia zake kule nje, amekutana na hatari, lakini anajirudisha. Lakini wapo wengine ambao hata hawawezi kufanikiwa kurudi, kabla hajafika anapotaka kurudi, mwewe amekishamkamata. Ndiyo hiyo neema ambayo leo nataka kuizungumzia, kwamba sisi ambao tumebahatika kuwa tumeatamiwa na Mungu, hebu tuitunze sasa hiyo neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza habari za Rahabu. Rahabu kwa maisha yake jinsi alivyokuwa. Lakini tazama, baada ya kujua yuko Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anaweza kumpa amani yake yote, Mungu ambaye anaweza kumpigania na kumshindia katika kila vita. Maana alisikia jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wakishindiwa kule. Kila mfalme aliyesimama ambaye alikuwa kinyume na wana wa Israeli alipigwa. Na yeye Rahabu akasikia habari zile, zikamjenga. Ndio maana alikuwa tayari kusema awafiche wale watumishi wa Mungu waliokuwa wametumwa kwenda kupeleleza ile nchi ya Kanaani. Akasimama pamoja nao. Lakini ndio maana kule Waebrania Mtume Paulo akaandika kwamba Rahabu hakuwahi tena kurudi nyuma. Maana yake aliitunza ile neema ya wokovu aliyopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mtume Paulo, wengi tulimjua sana, aliitwa Sauli. Wakati ule akihangaika na kutangatanga kule alikokuwepo. Baada ya kuwa ameokolewa katika ugumu ule, maana wote tunalifahamu lile andiko, katika ugumu ule wa kuachishwa ile kazi mbaya ya kuwa wana wa Mungu, kazi ya kumpinga Kristo, alirudi sasa baada ya kuletwa ndani ya mji, hakuacha tena. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu hiki. Fungua Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4, tusome ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, tunasoma Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume, baada ya kazi njema aliyoifanya, akaandika maneno haya kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri. Tunaelewa nini maana ya kuvipiga vita? Maana wapo watu misibani na waona tu wanavaa matisheti yameandikwa hiyo Timotheo wa pili 4:7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, wakijaribu kumwambia yule marehemu kwamba amefanya kazi yake, amemaliza kabisa, na ndio maana ametwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa ndani ya mji, hatumo ndani ya mji ili kukaa tu, tuko vitani. Sema vitani. Walio wengi tunaokoka baada ya neema hii tunafikiri ndio tumemaliza. Unapookoka unatangaza vita na shetani. Lazima upigane, lazima upigane na uweze kushinda, uvipige vita. Kinachonifanya leo niwaletee story ya ile kuku ni jinsi ambavyo vita inapokuwa mbele yetu tunashindwa kustahimili. Tunatamani kuwa nje tena ya wokovu. Tunaisahau tena ile neema ambayo tulimwahidi Yesu Kristo kuitunza. Asante Yesu, umeniokoa. Nilikuwa huku nimeacha. Yaani nilikuwa huku nimeshabadilika. Tunasahau. Vita vipo na ni vita vikali. Ndio maana tunajaribu kuangalia baada ya hapa tunaelekea wapi. Mimi huwa napenda sana kujitafakari kule nilikotoka kote mpaka hapa nilipofika. Je, natamani kugeuka kuyarudia yale ambayo zamani niliyaita mateso? Natamani kugeuka kwenda kujaribu tena ile habari iliyonitesa? Ni mambo ambayo Hasa vijana, niseme na vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Bwana Yesu asifiwe vijana. Nyinyi ndio ninaweza kusema na nyinyi kwa sauti kubwa leo. Mnageuka geuka. Mtu anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anatembea hivyo kwa muda tu. Mnamwangalia, mnamwona mpaka mnaanza kumwonea hivi, yaani jamani, kwa kweli, yaani kwa kweli vijana wengine wamesimama, yaani huyu kijana maskini, yaani muda wake mtoa kwa Bwana. Yaani baada ya muda tu yule kijana ambaye tumejaribu kumsifia amelengeuka, ameanguka chini tu, hatumuoni tena, amepotea. Ndiyo hiyo kushindwa kuitunza neema ya wokovu. Kama uliwahi kujua kwamba huyu ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukamtegemea, lakini kwa nini unamtegemea kwa muda tu? Ya kupasa kumtegemea kwa maisha yako yote, ili mwisho wa siku utakapokuwa umemaliza kazi yako ndio useme nimevipiga vita vilivyo vizuri. Sema nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Neno hili nimeliangalia mara mbili mbili, huwa nalitamka tu, lakini kumbe kuna vita. Vita yaweza kuwa ni njaa. Vita yako yaweza kuwa ni uchumi mgumu. Vita yako yaweza kuwa ni kukosa muda. Vita yako yaweza kuwa ni kitu chochote ambacho kinakukosesha amani. Lakini una kila sababu ya kuishinda hiyo vita inayosimama. Lakini kuna kumaliza mwendo. Umevipiga vita vilivyo vizuri. Je, mwendo umeumaliza? Wengi tunashindwa kuumaliza mwendo, na ndipo hapo tunapata hasara. Umeuanzisha mwendo huu mzuri sana na Bwana, unakwenda naye vizuri kabisa, umekuwa mwaminifu kwa Bwana, unamtolea sadaka, lakini unafanya kila kitu ambacho unapaswa kufanya. Baada ya muda ule mwendo umekushinda. Maana yake watakapovaa t-shirt wale watu ile siku kwamba huyu Brightness amepiga vita, lakini mwendo sasa amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaposema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, lakini sio kumaliza mwendo, amesema imani ameilinda. Kuilinda imani sio jambo jepesi, si kitu chepesi. Wale vifaranga wanaposhindwa kukaa ndani ya mbawa za mama yao, wameshindwa kuilinda imani, kwa sababu wangeamini tu kwamba huku tumo salama, wasingehangaika. Kwa hiyo sisi ambao tumeokolewa, neema hii tunaitazama leo itusaidie hata kesho kusema kwamba huyu Mungu wa mbinguni ambaye ameniokoa, amenileta zizini kwake, amenileta ndani ya huu mji, nahitaji sasa kusimama, kusimama imara, ili kila vita inayosimama niweze kuipiga, kila vita inayosimama niweze kuishinda kwa jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi mwendo, tuhakikishe mwendo tunaumaliza. Kuna mtu amesema hapa tuombee wa baba. Ni kweli humu hakuna wababa wanaokuja kuokoka? Si wapo wengi, hata majina yao tunawakumbuka. Lakini sasa hawamalizi mwendo, wanashindwa kuumaliza mwendo. Ni vibaya mno kusema nimeokoka, ninataka kuona hiki. Usimpangie Mungu kitu gani akufanyie, maana anakujua toka ukiwa kule nje, alijua kabisa mahitaji yako. Wewe mwache ayafanye yaliyo mapenzi yake. Na kawaida huwa anatuimarisha kwanza, ili akutendee. Usisahau, lazima kwanza uwe umeimarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kusema kila mmoja apate neema, apate neema kwa upya. Hii neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu tukaokolewa, hebu na tuone namna ya kuitunza ama kuihifadhi vema ama kuilinda vema isije ikaondoka, maana ikiondoka unakuwa umepata hasara. Jinsi gani basi tunaweza kuitunza neema hii ya wokovu? Yatupasa tunaposikia tuamini. Wanasema imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia mangapi toka ulipoingia ushuhuda?
Umesikia mengi. Basi hayo ambayo umeyasikia, hebu yakusaidie wewe kuitunza neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema hii ya wokovu ambayo tumeipata sisi wenyewe yatupasa tuitunze. Tutaitunza kwa kuona fahari. Mtu yeyote akitaka kufanikiwa katika eneo fulani, yampasa kwanza aone fahari ya kile kitu alichonacho. Wangapi wanaona fahari juu ya wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Fahari hii sasa sisi ndio wenye kuwaonyesha wengine kwamba kwa kweli tuna fahari. Sasa wewe ulikuwa umeinama wakati hujaokoka, ulikuwa mtu wa huzuni masaa yote. Hata baada ya kuokoka, pamoja na shida zako baadhi kuondoka, bado umeinama. Mimi huwa namshangilia Mungu wangu, namtukuza, maana ninaona fahari kuwa kwake. Nina furaha, nina amani, ninarukaruka kwa shangwe. Ninapotaka kumwambia Mungu Baba nakupenda, namwambia kwamba nakupenda kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuangalia jinsi gani sisi hii neema tuliyoipata, neema ya wokovu, tutaitunza ili basi tufae kwa Bwana. Kuna neno la muhimu, kukaa na neno. Jifunze kuwa na neno moyoni mwako. Fungua na mimi Zaburi ya 119. Zaburi 119, fungua mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mwana wa Mungu ambaye umepata neema ya wokovu, jaribu kuzoea, jaribu kujifunza, jaribu kuona ni namna gani neno la Mungu litakaa moyoni mwako lisiondoke, kwa sababu neno la Mungu ndio sheria, lakini neno la Mungu ndio maarifa. Neno la Mungu ndio kila kitu kinachoweza kukufanya wewe ukautunze huo wokovu ulio nao, hiyo neema ukaiatamia. Kwa hiyo ikiwa neno la Mungu litaondoka moyoni mwako, unabaki mtupu, unakuwa empty. Unapobaki empty, maana yake wewe unakuwa lango la kila shida, unakuwa lango la kila dhambi, unakuwa lango la kila uharibifu. Lakini neno la Mungu likikaa ndani yako, likikaa moyoni mwako, hakika unaweza kufanya kitu. Tunapoangalia namna ya kutunza huu wokovu, hii neema kuiatamia, yatupasa pia kujua kujipendekeza kwa Bwana. Sema kujipendekeza kwa Bwana. Acha kujipendekeza kwa wanadamu, hawana kitu. Ukijipendekeza kwa wanadamu, leo atatambua kujipendekeza kwako, kesho atakuwa amesahau. Lakini hebu jaribu kujipendekeza kwa Bwana kwa kutoa muda mwingi kuwa na Bwana. Wengine wataita unajishebedua, lakini hakika wewe unalo la kwako kwamba mimi najipendekeza kwa Bwana. Nitajipendekeza kwa Bwana kwa kumwimbia kama ninayo sauti Mungu amenipa, yaani namwimbia kana kwamba hakuna waimbaji wengi, lakini nitajipendekeza kwa Bwana kwa kumtolea. Natoa kana kwamba wengine hawajui kutoa. Watu walioijua siri ya kutoa, siri ya kumtolea Mungu, wanashindana kwenye makanisa yao. Huyo akitaja 50,000 anasema hamna, haiwezekani. Mimi ndo nataka Bwana apendezwe na mimi, namtolea kikubwa zaidi 60,000. Niliona mahali fulani tulikwenda kwenye ibada, mtu anasema leo hii Biblia yangu hii naitoa kwa kanisa kwa shilingi 10,000. Mtu anaichukua Biblia anasema hamna, haiwezi kwenda kwa shilingi 10,000, kwa 20,000. Biblia moja iliyonunuliwa siku 30,000 ikatoa 200,000 katika kanisa hili. Nikabaki na mshangao Mungu. Hao watu wanachokifanya wanajipendekeza, lakini wanajipendekeza kwa Mungu aliye hai, Mungu anayemjua kwamba ni Mungu wa majibu. Ukimsogelea, ukamkaribia, ukasema wewe ni Bwana, hakika anaonekana. Kwa hiyo sisi Jaribu kusema hii neema tutaitunzaje, lakini neema hii ni kubwa. Hii neema sio ya kila mtu. Hii neema sio, yani sio kila mmoja. Neema ni ya wachache. Wako wangapi kule wanahangaika? Leo wamekaa wanasema mwanaume gani atanisemesha? Anipa hata 500. Naona mahangaiko ya dunia. Sijui nikaibe wapi. Kijana amekaa na tafakari. Kule Dar es Salaam wanakwapua sasa hivi wameanza kukwapua mikoba. Huyo yuko kwenye mahangaiko, hajapata neema. Laiti angejua kuna kutulia kwa Bwana. Laiti angejua yuko Bwana wa majibu, huyo mtu angekimbia haraka akaikimbilia neema ambayo sisi tumeipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Lakini sisi katika kuitunza neema ya wokovu yatupasa tuangalie mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu. Petro alikuwa rafiki wa Yesu, alimpenda Yesu, akaambatana na Yesu kwa masafa mpaka ikampelekea Petro akawa yani akisema, yani anasema kama Yesu mwenyewe, akitembea anatembea kama Yesu mwenyewe, akifanya chochote kama Yesu mwenyewe. Lakini ulikuja muda ule mgumu, wakati mgumu, sema wakati mgumu, wakati mgumu. Petro yule yule aliyempenda Yesu akamkana, simjui mtu huyu. Anaambia, lakini wewe Petro, mbona hata kutembea ni wewe ni yule yule Yesu kabisa? Anasema jamani, mimi simjui mtu huyu. Mbona hata ongea yako ni yule yule? Anasema sio mimi. Ni wakati gani wewe ambaye umepata neema ya wokovu unajaribu kumkana Yesu? Upo wakati mwingi, hata kwa mawazo tu unawaza tu, unajiwaza, lakini mimi toka nimeanza kuokoka mbona mambo yangu hayajakaa sawa? Kwa hiyo unataka umfundishe Yesu au umfundishe huyu Mungu akuwekee mambo yako sawa? Kama ndivyo, si uyaweke wewe mwenyewe. Mungu hafundishi jambo, yani hivyo ulivyo, anakujua vema. Yaani anakujua kuliko kawaida. Anajua mawazo yako. Anajua ratiba zako zote. Ndio maana watu tunawacheka watu ambao hawajaokoka, wanaenda kujificha kwenye pagani. Bado tunasengenya. Wamama tunaokoka. Kwa kweli Mungu anafurahishwa na sisi. Anatufurahia jinsi tulivyo. Lakini yapo maeneo sasa ambapo tunajaribu kuiacha neema. Tukipata neno hatuwezi kulitunza, lazima tulipeleke mahali. Hata mimi Mungu anisaidie. Unaitwa umbea. Umbea sio uongo. Umbea ni kile kielele kwamba hujatumwa lakini umebeba umepeleka. Masengenyo sasa. Tunatamani hata kusengenya watumishi wa Mungu kabisa. Hey, yani kwa amna hivi ulishaona. Wewe una akili nyingi kuliko wao. Una uwezo mkubwa kuliko wao. Ukijiuliza haya utanyamaza kimya. Tulishaagizana siri ya mambo haya kwamba ukiona jambo fulani haliendi sawa sawa, nipeleke msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukalipeleka kijiweni. Tunapika huku tunazungumza habari za watumishi. Tunachengwa na hivyo tutaikosa hiyo neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Lakini yatupasa tuache wivu. Wivu. Wengine wanateswa na eneo hili. Yaani akiona mtu amefanikiwa anataka kulia. Kwa nini? Tuache uzinzi. Tuache pia ukaidi. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatufanya hii neema tuliyopokea iondoke kwetu. Wengi tuko wakaidi. Nani anajua maana ya ukaidi huko? Wachache tu. Sasa naona kama watu hawajui kwamba hapa ninafanya ukaidi, ndio maana anafanya ukaidi. Pale unapoambiwa toka hapa, umeng'ang'ania hapo hapo. Unapoambiwa acha hiki, unang'ang'ania tu, unaendelea nacho. Huo ni ukaidi, kwa sababu umeisikia sauti, iwe sauti ya mtumishi, iwe sauti ya Mungu, iwe sauti ya wazazi wako, inakwambia acha hapo, lakini umeshikilia kabisa, hutaki. Huo ni ukaidi. Hautaweza kuitunza neema hiyo ya wokovu. Mbele ya safari utaachana na wokovu tu.
Lakini tunatamani kwamba kila mmoja akikumbuka kule alikotoka, alikuja na miguu yake haisomeki, sasa hivi inasomeka. Alikuja anatembea kama anarudi, akienda kama anarudi. Leo anaonekana kabisa huyo mtu anaenda, huyo hapana tembea, anaenda mbele. Lakini zamani watu walikuwa wanahojiana. Sasa hiyo neema kubwa iliyokuja hiyo, hebu tuiache. Lakini tuache tamamba, tuache ulafi, tuache kutoridhika. Kuna mtu anaweza kuwa ameokoka lakini bado ni mlafi. Nikisema mlafi watu watajisikia vibaya. Unakula ushibi. Kila ukipewa chakula ni kichache, ni kidogo. Unatamani uchukue na cha mwingine. Mungu atusaidie kuyaacha haya ili tuweze kuitunza hiyo neema ya wokovu. Lakini atusaidie Mungu wetu kwamba tusikose uvumilivu, tusikose ustahimilivu, kwa sababu hayo ndiyo maeneo ambayo yanatusababisha sisi tuweze kuitunza neema ya wokovu. Tukiwa na uvumilivu, tukiwa na ustahimilivu, tunaweza tukashinda. Lakini Mungu huyu huyu atusaidie sisi wana kujibidisha katika kusoma neno lake. Neno la Mungu ni rungu, neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni upanga tena mkali, neno la Mungu ni kila kitu. Tuwe nalo. Lakini pia Mungu atusaidie kukumbuka. Mungu atusaidie kukumbuka. Sema kukumbuka. Tunaposahau ndipo tunaposhindwa kuitunza hiyo habari inayozungumza. Kule kusahau. Ukikuta mtu hakumbuki, huyo kuacha ni kugusa tu. Hakumbuki. Hakumbuki. Mimi nakumbuka siku nilipokuja ushuhuda, tulikuwa tunasali huko ndani. Aliniita mama yetu. Njoo mama tusali huku. Nikaja. Siku hiyo mama akafundisha tena, mama yangu nilikumbuka mpaka mavazi aliyokuwa amevaa nilikumbuka. Alivaa kaushungi fulani hivi akajifunika huku kichwani, alikuwa na kigauni chake fulani hivi akajifunika namna hii. Hata neno alilofundisha sikuwa nalikumbuka. Alikuwa anafundisha somo juu ya Daudi. Daudi alimpiga Goliathi. Sawa sawa. Wangapi wanakumbuka? Wachache kweli. Wengine walisahau. Mungu atusaidie kukumbuka. Nakumbuka siku nilipokutana na Baraka siku ya kwanza, tuliposalimiana naye, nakumbuka nilichomuuliza, nakumbuka alichonijibu. Lakini nakumbuka safari yangu vizuri sana. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kusahau, niliwahi mimi kushuhudia mtu amesahau. Lakini ilikuwa kusudi la shetani kwamba asahau. Yule baba niliyekaa naye kwa jina la mume wangu, cha kwanza alichowekewa ili afanye yote, alipewa kusahau. Hakumbuki kama mimi ni nani. Alikuwa ananiuliza, wewe nani? Ulikuja kujaje hapa? Swali la mume wako uliyekaa naye miaka 20 anakuuliza wewe ni nani? Kumbukumbu zake zimetoweka. Hakumbuki. Hakumbuki kama huyu mama hataki nifanyie, hakumbuki. Ndio maana nasema ni vizuri kukumbuka. Tunapotaka kuitunza neema ya wokovu, kila mtu ajitahidi amwambie Mungu, nikumbushe pale ambapo nimesahau, nikumbushe. Nikumbushe. Yule baba akasahau, hata leo akamsahau. David anasema wewe ni mtoto wa nani? Sikukumbuki. Kishaona kusahau huko. Yaani shetani anafunga kumbukumbu zake zote. Anasema wewe sikukumbuki kabisa. Sikujui. Na sisi sio masuala ya sijaona kusema anasahau. Na sisi Mungu anaweza akatumia njia ile ile akatusahaulisha. Yaani mimi Brightness akanisahaulisha kabisa jinsi nilivyoingia ushuhuda. Ndio maana ninaweza nikatoka hapa nikatukana ushuhuda kwa sababu nimesahau. Sikumbuki. Sikumbuki eti kama niliwahi kukosa kazi alafu ikarejeshwa ushuhuda. Eti sikumbuki kama Kushushwa cheo halafu nikapandishwa nikiwa ushuhuda. Eti sikumbuki kama Mungu aliwahi kuniinua nikiwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusema kila mtu aitunze hii neema. Ni kwa neema. Mambo mengi uliyofanyiwa umefanyiwa kwa neema. Mwambie Mungu, nikumbushe baba yangu. Nikumbushe. Nikumbushe. Watu wasiotunza hata wazazi wao wamesahau hao. Hakumbuki kama aliwahi kuwa mtoto mdogo. Kaka mmoja alituliza juzi kwenye mitandao, anakumbuka fadhila za house girl, binti wa kazi. Anasema nakumbuka udada nikiwa na miaka 2, mama yangu bize na kazi, ananiogesha, ananivalisha. Huyu dada, ukumbi mzima walitoka na machozi, na yeye mwenyewe akalia. Nini anakumbuka? Kwa hiyo siku ya leo tunapotaka kusema tuitunze neema ya wokovu, ya kupasa kukumbuka. Uwe na kumbukumbu. Uwe na kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu unakwenda. Naomba sasa kwa muda mchache uliobaki, pengine tusikie kama kuna swali, lakini kuna neno mtu anataka kutushirikisha ili twende pamoja. Tunaangalia kipengele kidogo sana katika safari yetu cha namna ya kutunza hii neema ya wokovu ambayo tumeipata kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sasa kwa swali, karibu kwa maoni, karibu kwa nyongeza. Karibu mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda huyu Yesu, amenipa amani.
Amen.
Nina amani kwenye maisha yangu. Lakini sasa naomba niulize, natamani kumjua huyu Mungu aliyenipa amani, aliyenipa zawadi ya amani, ya furaha. Je, kuna siku anaweza akaichukua na nikakosa amani tena kwa mara nyingine?
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza, je, hii amani ambayo nimeipata kwa Bwana, je, yaweza kuondoka? Jibu ni ndio. Yaweza kuondoka. Na ndio maana leo tunaambizana tuitunze. Tuitunze neema hii. Itaondoka tu siku ambapo utaanza kutoka kwenye mbawa za Bwana. Utakaposema ngoja nirudi huku, naona kuna kitu chema zaidi huku nilikotoka, ndipo amani yako itaondoka kabisa. Atakupa amani ya muda tu kule, lakini baada ya muda amani yako hutaiona, itaondoka kabisa. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Tunaposema tuitunze, ndiyo maana ya kwamba tusipoitunza itaondoka. Karibu mwingine. Tunaangalia kuitunza neema ili isituache. Neema tuliyobahatisha ili tusikose. Yawezekana kabisa. Na watu wanaondoka, wanaacha wokovu wengi tu, lakini wanapokwenda kule maskini, alikuwa ameokolewa, hanywi pombe tena, ameenda kunywa sasa na kuzidi. Shida ya shetani iko hivi. Unapokuwa chini ya mbawa za Bwana, umefichwa huko ndani ya mji, anakutamani. Sema anakutamani. Anasema huyu ametoroka torokaje? Kwa nini ameniacha? Hakuna sehemu naweza nikamkamata nikamrudisha kwangu. Kwa hiyo kwa sababu anakutafuta wewe, silaha yako ni kuatamia huu wokovu ulio, kwa sababu umeshagundua ulikokuwa zamani ni bora sasa kuliko. Amani imepatikana. Jamani, ungekula vizuri, ukalala vizuri, ukavaa vizuri, kama amani haipo ni hasara. Amani. Mimi nilimwambia Mungu nipe amani. Sikumwambia nipe mali wala mavyeo wala mali. Nilimwambia Mungu nipe amani. Akanipa amani. Sikuomboleza juu ya hayo yaliyopita, nikamwambia Baba nipe amani, halafu wewe unipeleke unapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyongeza, bado tuna dakika chache. Kama kuna mtu anataka kuongezea, tunaangalia tu namna ya kuitunza hii habari inaitwa wokovu. Tumeokolewa kwa neema, yatupasa kuitunza neema hiyo, neema ya wokovu. Kama kuna nyongeza, tunapokwenda tukitazama habari ya kuitunza neema ya wokovu, tuwakumbuke watumishi wa Mungu, watakatifu wake ambao kwake walipata neema ya wokovu. Daudi mfalme akaishi maisha haya, lakini wapo kina Samueli, wapo kina Gideoni, Na manabii wengi. Wapo kina Stefano, wapo kina Petro. Hawa watu walitenda haki kwenye maisha yao. Hawa watu waliweza kuizima mishale ya mwovu shetani. Hawa watu walikuwa ni hodari. Hawa watu walistahimili. Nikisema kustahimili unielewe. Walistahimili. Mtu kama Stefano alipigwa mawe, kupigwa mawe, lakini bado alikuwa ana furaha, ana amani kwamba amemwona Mungu katika habari hii. Kwa hiyo tunaposema neema ya wokovu, tusipende tu kushangilia na kurukaruka, yaani nimeokoka kabisa, yaani nimeokoka kabisa. Unafurahia tu wokovu. Unapofurahia ule wokovu, jaribu kuangalia, je, ipo siku nitarudi nyuma? Unapokutana na ile swali kidogo linakuweka, unapata baridi. Kila wakati jiulize, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani
Kitanitenga na Yesu
Mwokozi wangu?
Oh, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitenga na Yesu
Mwokozi wangu?
Kama ni watoto, hapana, mimi nakataa.
Hapana.
Kama ni uchumi, hapana, mimi nakataa. Oh, kama ni mavazi, hapana, mimi nakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo likae ndani mwako. Unapotembea ukifurahia wokovu, umepata neema. Nenda huko unajiuliza kila wakati, ukiamka mshukuru Mungu. Lakini anza kujiuliza, kitu gani kitanitenga na Yesu huyu niliyempata? Huu wokovu nilioupata nitauacha? Wengine akipata mchumba tu, tayari wokovu kule ameshafuata mchumba. Mwingine akiona tu kuna nini chakula kizuri, wokovu pale ameshaendelea, anatafuta kwanza kile chakula. Tujitahidi kumshinda shetani. Mungu ametuokoa kwa neema, lakini tazama jinsi ambavyo ametuwezesha kuwa na ufahamu mpana. Mimi naona kila siku nikiamka fahamu zangu zinaongezeka. Zinaongezeka fahamu zangu. Nilikuwa naogopa mimi kuingia mochwari. Wakienda kuosha mimi nasema hii naenda kuangalia mwili unaweza ukanifanyia. Kumbe nikajua mwili ule ni kitu gani. Siogopi tena. Naweza kufanya ile kazi vizuri tukamhifadhi huyo aliyefariki. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaogopa. Yaani maiti ikifika anataka yeye akimbie. Huyo hajamjua Mungu sawa sawa. Omba kwa ajili yako Mungu akupe kifo chema. Itakapofika muda, maana lazima tutaondoka kwenye hii dunia. Wachache watatwaliwa katika uzima wao, lakini walio wengi tutakufa. Bali tujiulize, tutakufa tukiwa namna gani? Ili neema ile twende nayo. Kama jinsi ambavyo Mtume Paulo aliweza kuvipiga vita vilivyo vizuri, lakini mwendo akaumaliza na imani akailinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naona na muda wetu umekwisha kabisa. Nimshukuru tu Mungu wa mbinguni kwa ajili ya haya. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu na ni mkuu. Baba, asante kwa kuwa umetuokoa, umetukomboa, umetuleta ndani ya mji, umetuonyesha kwamba wewe ni Mungu. Lakini tazama jinsi ambavyo tulio wengi umetupa amani, umetupa kustawi. E Bwana, tunazidi kukushukuru Mungu uliye hai. Tunatamani hii neema uliyotupa isiondoke Baba maishani mwetu, hata tufikie huo wokovu, tuione mbingu yako Mungu uliye hai. Na kushukuru tena, nasema asante na kurudishia sifa, heshima na utukufu wote, kwani vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu, amen.